Akaniambia hivi, waambie watoto wangu ninahitaji kuwabariki. Hapa kuna baraka ambazo watatembea nazo kiungu, watatimiziwa mambo yao kiungu. Walikuwa kwenye maombi wengine ya miezi 2, wengine miezi 3, lakini ili zile baraka wazione lazima watembee na hii neno ambalo litawasaidia. Akasema kichwa cha somo kinasema kusamehe huleta uponyaji wa kweli. Kusamehe kunaleta uponyaji wa kweli. Kusamehe kunaleta uponyaji wa kweli. Nimekaa sana kwenye maombi, lakini kulikuwa kuna kichwa kinasema ya kwamba shukurani huleta maongezeko. Lakini akaniambia siwezi kuwaongeza kama kuna vitu wamevibeba moyoni mwao. Siwezi kuwazidisha kama kuna vitu wamevikumbatia. Wanakaribia kumaliza mwaka, hawawezi kuvuka mwaka pasipo hili neno la leo la kuwavusha. Akaniambia mimi ni Mungu wa kanuni, nikitaka kumbariki mtu na mbariki kwa nini? Kwa haki. Halo? Akaniambia ili niwatimizie mambo yao kiungu, lazima kuna kitu kinasema kusamehe. Andika kabisa, kusamehe. Kusamehe kunatoka ndani ya mtu. Kusamehe hakutoki nje. Kusamehe kunatoka ndani. Na akanambia ninataka niwatimizie mambo yangu kiungu, lakini kuna vitu kadha wa kadha ninaviona mbele yao ambavyo vinaweza vikawazuia wasivuke ile bahari ya Shamu. Halo? Wanaweza wasivuke kwa sababu kuna vitu wamevihifadhi muda mrefu, kuna mambo wameyaweka muda mrefu, kuna mambo ambayo hayatoki kwenye ufahamu wao. Sasa ili niwatimizie mambo yao kiungu, lazima wawe wana kitu kinaitwa nini? Sema kusamehe. Yaani hiyo ni kanuni, na ninadhani ili neno kusamehe, inawezekana kusamehe kunaenda na imani. Nimesemaje? Imani. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Ndani ya imani ndio kuna kitu kinaitwa msamaha. Jesus. Naongea na mtu mmoja. Akaniambia wasikubali kesho kula pilau wakapika na kuku wakala, lakini ndani ya mioyo yao wamehifadhi vitu, wamehifadhi mambo, wamehifadhi majirani, wamehifadhi ndugu, wamehifadhi watoto waliowaumiza, wamehifadhi mke au mume, wamewaweka mioyoni mwao. Akasema kabla isifike kesho, kabla hawajatengeneza. Isifike kesho. Mimi sijui ni kwa nini Mungu ametuletea hili neno, lakini anataka tupone ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za nini? Za mwisho. Mungu anataka tutengeneze. Mungu anataka tutengeneze. Kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu akitaka kukubariki, anaangalia ndani yako kuna haki. Alipotaka kumbariki Ibrahimu, aliangalia ndani yake kuna haki. Ile haki iliyoifanya Ibrahimu abarikiwe. Lakini anaangalia ndani ya Musa kuna haki. Alipoona haki ndani ya Musa, akamtuma kwa Farao, akamwambia Musa, nenda ukawakomboe watu wangu, nenda ukawatoe kwenye utumwa. Ili Mungu aje kutoa kwenye utumwa, inatakiwa uwe mtu mwenye haki. Haleluya kanisa. Mwenye haki. Unakuwa mwenye haki wapi? Unakuwa mwenye haki ndani ya kanisa, unakuwa mwenye haki ndani ya jamii, unakuwa mwenye haki ndani ya ndoa, unakuwa mwenye haki ndani ya serikali, unakuwa mwenye haki. Lazima popote ambapo unakanyaga, hakikisha uwe mwenye haki. Huu ni usia. Huu ni nini? Usia. Mwenye haki. Anasema Ninawapenda kabisa, wanaonipenda lazima wawe wenye haki. Halo. Kwa hiyo Mungu akatupa hicho kichwa cha somo, tuangalie Luka 11:24 mpaka 28, kitabu cha Luka. Nisomee hapo kitabu cha Luka. Lakini mwingine ataniangalizia Mathayo 6 mstari wa 14, na mwingine ataniangalizia Marko 11:24 mpaka 25. Naomba tuende chapchapu, tunaingia kwenye neno. Naona watu wengi wameshaanza kujiandaa kwa ajili ya pilau. Naona wengi wamebaki nyumbani maandalizi, lakini hiyo ni utoto kabisa, bado hawajakomaa kiroho. Lakini wengine watakuwa wameenda safari kujumuika na ndugu na jamaa. Amina. Yote ni mema, lakini mradi usimwache Yesu. Kwa mradi usimwache Yesu. Luka 11 mstari wa 24 mpaka 28. Kitabu cha Luka. Luka. Luka.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ndiyo.
Luka 11 mstari wa 24. Neno la Bwana linasema, pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji,
akitafuta mahala pa kupumzika,
akitafuta mahali pa kufanya nini? Pa kupumzika.
Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Asipoona kusema, nitaingia kwenye nyumba yangu niliyotoka.
Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa,
Akishaiona imefagiliwa na kupambwa, ndipo unena,
ndipo huenda akachukua pepo wengine saba
ndipo huenda akachukua pepo wengine saba
walio waovu kuliko yeye,
walio waovu kuliko yeye,
wakaingia na kukaa humo.
na kuingia na kukaa humo.
Na mtu yule hali yake ya mwisho
Na ile hali ya mtu ya mwanzo
huwa mbaya kuliko ya kwanza.
huwa ni mbaya kuliko ya kwanza.
Ikawa alipokuwa akisema hayo,
Alikuwa akisema hayo,
mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake
akapaza sauti yake akamwambia,
akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya.
Bwana Yesu asifiwe. Acha tukae pale pale kwenye kiini. Hapa tunaona ya kwamba kuna uhalali unakaa na mtu, kuna mateso yana uhalali, kuna magonjwa yana uhalali, kuna umasikini una uhalali. Halo, kuna uhalali. Kinachofanya hivi vitu viwe na uhalali ndani ya mtu ni nini? Anasema pepo akimtoka mtu haendi moja kwa moja, haendi moja kwa moja, kwa sababu alipokuwa kwako alikuwa anapumzika, alipokuwa kwako alikuwa na faida, alipokuwa kwako kuna vitu alikuwa anachuma. Kwa hiyo unapomtoa yule pepo, hajatoka kwa sababu ametaka kutoka. Maana yake umemtoa kwenye nyumba yake, umemtoa kwenye makazi yake. Anasema ndiyo nitatoka, lakini sitaenda mbali. Sitaenda wapi? Mbali. Nitakwenda nisubiri mahali, nitakwenda nilale mahali, na ile nyumba niliyotoka ikishafagiliwa ikawa nzuri, mimi nitarudi na wengine saba wenye nguvu. Haya inatufundisha nini wana wa Mungu? Inakusaidia nini wewe mwana wa Mungu? Halo? Anasema nitaleta saba. Maana yake yule mmoja alikuwa hana nguvu, yule mmoja alikuwa ni mdhaifu. Anasema nitaleta saba wenye nguvu, na nikishaleta tutaingia kwenye ile nyumba. Na ari ya yule mtu ya kwanza ilikuwa nafuu, ya mwisho itakuwa mbaya zaidi. Halo, naongea na kanisa.
Amina.
Maliza mwaka, Mungu anatuambia jambo la kujihadhari.
Mm.
Mungu anatutahadharisha.
Mm.
Mungu anatuambia mwanangu, ukishafunguliwa ni marufuku kurudi nyuma, ni marufuku kufungulia mlango mwingine, ni marufuku kubeba watu ukawaweka moyoni.
Mm. Amina. Amina. Amina.
Mungu anajua. Mungu anafanya nini? Anajua. Anajua wewe ni mtoto wake. Anajua yeye ndiye aliyekuumba. Lakini amesema hivi, nitarudi kwenye nyumba yangu. Huyu ni pepo ana maarifa. Pepo ana nini? Ana maarifa.
Maarifa.
Ukishafunguliwa ni marufuku kugeuka nyuma. Kwa nini anasema nitakaa pembeni?
Mm.
Maana yake ukishafunguliwa kama hivi mwanzoni, adui hawezi kuingia. Akija kuingia yule anakuta moto. Unaomba, unaenda kanisani, unakesha, unafunga. Wewe angalia mwanzoni wakati umeokoka, ule moto ulikuwa ndani, ile shauku ilikuwa ndani, ule mguso, yaani ukimisi tu muda wa maombi unasikia kama kuna kitu kimepungua. Halo? Hapo hawezi kukugusa. Kuna watu wao wanajiuliza, kwa nini huyu mapepo hayaishi? Pepo anaingia kwa kutumia milango. Milango yako inawezekana ni kutoamini.
Mm.
Mlango wako inawezekana ni kutosamehe. Mlango wako inawezekana ni kuweka vitu moyoni. Mlango wako inawezekana ni kiburi.
Mm.
Mlango wako inawezekana ni uzuri ulio nao. Mimi sijui adui anatumia mlango gani.
Mm. Mm.
Hello?
Amina.
Kuna mtu mmoja aliniambia, mimi siamini kama watu waliokoka wana mapepo.
Mm.
Jesus.